Ni katika uwanja wa Uhuru, uwanja wa zamani wa Taifa. Huu ni msimu mpya, tunakwenda kutafuta msimu mpya wa bingwa mpya, lakini pasina shaka tutakwenda kumpata majaliwa hapo baadaye. Na timu zote mbili tayari zimekwisha ingia kiwanjani. Timu zote mbili tayari zinasubiri dakika 90 na ndizo ambazo zinasonga sasa. Fair play na kutakiana heri ya mchezo, heri ya dakika 90 zijazo. Wao wakitoka ligi daraja la tatu taifa. Kikosi cha Silent Ocean kama unavyokiona, hicho ndicho kikosi chao ambacho kiko chini ya Leonard Mwanjati, kiamini wanakwenda kufanya wonders kwenye mchezo huu. Lakini kwa upande wa Copco ni timu ya Championship ambayo inaingia moja kwa moja katika hatua hii pasipo kuanza hatua ya kwanza kabisa. Na yeye anatazama saa yake huku Amir William, kocha wa Copco, akifikiria mchezo huu wa kwanza wa kombe la shirikisho la Azam katika mzunguko huu wa pili baada ya mzunguko wa kwanza kufanyika ambao ulikutanisha timu za madaraja tofauti tofauti, hasa za chini, na zile zilizoshinda ndizo ambazo zimesogea katika hatua hii na kukutanishwa na timu za Championship na za Premier League, ligi kuu ya NBC. Tayari boli limekwisha anza, Silent Ocean dhidi ya Copco. Copco mpira tayari kwa Naku Kazimoto, wekwa pasi ya ndani, bado anakwenda kushambulia mpira, anakwenda shambulizi ile mpira ambao unakwenda nje, anapata goal kick Silent Ocean. Mlinzi alizidiwa msosi Abdallah Rashid na Naku Kazimoto ambaye alifanya shambulizi na kuwa off target. Haya, naye kwa mtu chini, mwamuzi anasema nini? Mwamuzi Walter Josephat akiwa kwa ukaribu kweli kweli na matukio ambayo yanatokea kiwanjani. Jaribu kupambana Copco kuficha mali na anakuwa kwanza kwenda kuiwahi. Haya, kwenye hatari sasa, jaribu kwenda kutengeneza nafasi, anawekwa mtu chini, mwamuzi anampa faida kwamba iende katika lango la Silent Ocean nje box, akimweka chini Mackenzie Kapinga. Cyprian anakwenda kupiga ule mpira chini, lakini kuna babatiza ukuta. Ndio mpira mrefu ambao unakuwa na faida kwa kipa, lakini anaambiwa ni offside tayari. Walter Josephat alikuwa akikimbia kweli kweli, pengine kufuata matukio kwa ukaribu, na ni kona ambayo anapata Copco, ni kona ambayo inakwenda kupigwa tena na Cyprian Mtesigwa. Anyuliwa mpira juu juu, kugonga kichwa Doto, napigwa cross kubwa ile mpira ambao unapita na kwenda nje na kwa goal kick. Sharif nyanyua mpira, mtu tayari ashapita kwenye eneo la hatari, jaribu kunyanyua ule mpira, lakini anaambiwa tayari ni offside. Inaonekana alichomoka, aliomba, lakini pasina shaka hakuwa kwenye eneo la kuotea. Amua kuanza kona fupi, anyanyua cross ndani, ule mpira ambao anakwenda kuondolewa na nahodha. Bado eneo la hatari, mpira ambao anakwenda kukamata mlinda mlango sana, jitoa anakwenda kuficha kabisa Nelson Ubano. Niwaambie wachezaji wake watulie, pengine ni pressure imekuwa kubwa. Michezo hii haina ake mpaka bingwa apatikane hapa baada ya dakika 90, pasina shaka ni mikwaju penalty ndio ambayo itafuata. Cheza mpira ambao anakwenda kuondolewa kwenye hatari. Mteva anachezewa foul mchezaji wa Silent Ocean, na wamegongana wachezaji wa timu zote mbili, akiwa chini Shaban Kidile, lakini pia Francis Ndala. Hii ndio tunaita ajali kazini. Lakini nikwambie tu wakati wa mfungo wa Ramadhan. Haya, wanapoteza nafasi ya Silent Ocean, wanapoteza mpira ule Copco, wanaondoka sasa Silent Ocean.
Doto Ramadhan pembeni mwa kiwanja anaweka pasi ya ndani, mpira ambao anakwenda kushambulia ule, hivyo anakwenda nje. Shambulizi limekwenda ndivyo sivyo. Ni goal kick. Shaban Kidile napigwa pasi nzuri eneo la hatari sasa, inawekwa ndani kwenda kusave mlinda mlango ile. Save nzuri sana anaifanya kipa Hamad Abdallah, na jasho linamiminika la kutosha. Sina shaka ni upande wa Silent Ocean, yule ni Amar P9, sina shaka meneja wa timu hiyo ya Silent Ocean ikiwa yuko juu. Lakini ndio save ambayo alinyoka Hamad Abdallah akuweza kusave ule mpira ulioelekezwa kwenye lango lake. Alizunguka Malaki Magogwa, anaficha mara sasa Naku Kazi Moto anawekwa chini, ni foul. Naku Kazi Moto, mwamuzi hakuona kama umechezwa mpira na Munzil Nkule. Yeye anaamini kwamba alianza kumgusa mchezaji wa Copco. Haya, tayari sharuhusiwa hiyo. Jaribu kuvusha kuta mpira ambao anakwenda kukamata kwenye mlango Hamad. Anapoteza mpira kile, wanajichanganya wenyewe Copco, kila time wanaondosha. Haya, Sharif Rashid zungusha ule mpira moja kwa moja ambao anakwenda kukamata mlinda mlango Nelson Abano. Rajab Zimisha Rajab cheza na Munzili tena. Haya, Silent Ocean kwenda kutengeneza shambulizi, weka vipasi ule mpira wanaopoteza kwenye phase ya mwisho kabisa, baada ya Mwaita Athman kumuona wanatoka wachezaji wawili na Foreign Babatiza ile mpira ambao unaondolewa kwenye hatari kwa mara nyingine tena. Munzil kwa cross, mpira ambao unatoka nje, wanakwenda kushambulia sasa Copco. Lazimisha kavi pass, ashaonekana mtu anapiga magogwa, mpira unakwenda nje na kwa goal kick. Wanapoteza shambulizi Copco. Kisha ule mpira anatafuta sasa Hussein Juma, rudisha mashambulizi kwenda kuondoka mtu bana. Hussein Juma yuko na mpira, Hussein Mina cross ile Hussein Juma kwenda kukamata na kupangua mlinda mlango Karim Athman ili kutafuta njia sasa. Karim Athman acha kwa kisigino, mpira ambao unyanyuliwa juu juu kule kwa kichwa, mpira unaondolewa ule. Wenyewe wamezoea kujiita Simba wa Bahari, wana uzoefu wa zaidi ya miaka 15. Kwa mpira kwa Mohamed Katoto, tayari ashaondoka na kumwacha mtu za Alphonse Kuleta. Alphonse weka pasi nzuri, ni hatari sasa kwa Silent Ocean, inaiko ndani. Oh! Dakika za mwisho kabisa za kipindi cha kwanza wanaruhusu bao Silent Ocean, ikiwa dakika 45 zile zilipokamilika, inaonekana mambo kuwa sawa. Alitengewa pasi ya upendo na Naku Kazimoto, kisha akampimia Hamad Abdallah, kamwambia ulisave ile ya kwanza, save na hii pili ambao umekwenda kuweka kamba na ni mapumziko. Mapumziko tukishuhudia bao moja ambalo limefungwa sekunde chache zilizopita.
Filimbi ya mwamuzi ndio ambayo inasubiriwa kuruhusu kipindi cha pili, na tayari amekwisha puliza filimbi yake. Shachonganishwa mpira ambao mlinda mlango ametoka na nyanyuliwa tena kwenye lango, anaondosha ule ile Kwabi, na aliweza kuwatumia vyema mchezaji wa Silent Ocean, lakini Ali Kwabi alikwenda kuondosha ule mpira. Inaonekana kuna mabadiliko pia ambayo anataka kuyafanya Copco. Haya, anaingia mtu kwenye box, mwamuzi anamweka mtu chini na pulizwa filimbi. Anapulizwa filimbi kwamba ni foul na kadi ya njano imetoka. Haya, tayari asharuhusiwa kupiga mpira huo. Kwenda kunyosha moja kwa moja, anapangua mlinda mlango Hamadi Abdallah. Mpira ambao unatolewa nje na kuwa kona ambayo walishia robo finali michuano yao ya kwanza. Basi hata viongozi wa taasisi ya Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka nchi mbalimbali, kutoka Uturuki, Dubai na China, lakini pia Karimu Athuman. Haya, Sharif Rashid amepita ule mpira, aliweza kuisoma ile jinsi gani ilivyopigwa. Alitumia akili kubwa sana Sharif Rashid kuweza kupiga chini ya ukuta ambao uliruka kwenda juu. Apeleke ule mpira juu kule, tafuta njia Malak Agogo jaribu shuti kali, mpira ambao unakwenda nje na kwa goal kick. Avushwa mpira mrefu pembeni, mpira ambao unakwenda kuchukua tena Ali Athuman anaweka kwenye kamba. Ali Athuman super sub. Silent Ocean wanafunga bao la kusawazisha. Amepiga eneo ambalo sidhani kama wachezaji wa Copco walidhani anaweza kanyosha na kufungua ule mguu wake. Ameingia muda mchache tu uliopita Ali Athuman alikunjuka shuti kali, mpira ambao umemwacha Nelson Ubano akishia kutazama tu ule mpira ulipokwenda. Ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu, wala huwezi kulaumu mlinda mlango alichokifanya. Silent Ocean 1, Copco 1. Piga pass pembeni sasa kwenda kushambulia kwa mara nyingine tena. Karimu Athumani anaweka pasi ndani kule, Karimu Athumani tena kwa mlinzi wa kushoto Augustin Chalamba, lakini mwamuzi amesimamisha mchezo. Mwamuzi amesimamisha mchezo na anamuonyesha kadi ya njano mchezaji wa Copco. Nyuliwa mpira mrefu juu kule, mpira ambao unakataliwa. Hata hivyo anakwenda kuupitia tena. Haya, Katoto, mpira ambao anakwenda kuteka kwenye kamba. Bao la pili na Naku Kazimoto. Copco wanarejea tena kwenye uongozi. Walinzi wa Silent Ocean walikubali kufungasha tena, lakini amepeleka mpira mwamba wa pili, eneo ambalo kipa ameishia kuangalia mpira ukipita. Tazama alichokifanya Naku Kazimoto, ameupokea mpira katikati ya wachezaji wawili wa Silent Ocean, akaingia kwenye box na kuachia shuti kali. Karim tafuta njia ya kupita, mpira unapewa chini ya mwamuzi, anatumia mkono ule Mohamed Katoto kuweza kudhibiti mpira. Mwamuzi anaingia kwenye kitabu chake, anaandika kabisa kwamba jezi nambari 4, wachezaji wawili kwa mara moja wanafanya Copco, na hii ndio foul ambayo ameicheza Mohamed Chanzi, ameweka chini Malak Magogwa. Mwamuzi tayari asharuhusu mpira ambao unanyanyuliwa juu, ule mpira ambao unapita kwenda kwenye hatari. Hata hivyo Mohamed Chanzi anaingia Omari Ante, bado amekomana mpira unakwenda kutengeneza shambulizi, ametoka mbali sana, anaingia kwenye eneo la hatari, wanakwenda kuwekwa bao la tatu, lakini mpira unakwenda nje. Toka mbali sana yule, shaka ni Mackenzie Seleman Saif alitoka katika nusu yake mpaka kwenye 18 ya Silent Ocean, Hata hivyo alishindwa kuchopa ule mpira vizuri, maana kweli kweli kuweza kuficha ule mpira. Amekanyagwa na kuchezewa foul. Ibrahim Fundikila anaonyeshwa kadi ya njano. Cyprian alikuwa kwanza kuuficha ule mpira Ibrahim, lakini alinyanyua mguu. Mtesigwa anakwenda kumkanyaga, mwenye faida nao ataweza kucheza. Haya, Ali Athumani chonganisha ule mpira ndani, gonga kichwa na iko ndani kule, wanasawazisha Silent Ocean 2-2. Ameongoza kwa mfano nahodha wa kikosi cha Silent Ocean Abdallah Rashid anawarejesha kati Copco na kuassist na kumpa furaha CEO wa timu. Aliuzungusha ule mpira Ali Athumani na Abdallah akaitendea haki cross ambayo imepigwa na Ali. 2-2. Haya, Ibrahim Fundikila kwenda kutengeneza pasi nyingine, Ali Athumani kwenda kucheza mpira, mlinzi ule ambiwa no penalty, hakuna chochote ambacho kimetokea. Anaamini mlinzi wa Copco aliugusa mpira, naamini Augustin Chelamba alikwenda kucheza mpira na haya, Francis Ndala, Francis piga moja kwa moja mpira ambao unakwenda gonga nguzo, bado kwenye hatari, wanaweka kamba ya tatu, wanaweka kamba ya tatu Copco. Wachezaji wanakwenda kumzunguka mwamuzi wakati wengine wanakwenda kwa line 2, kwa line 2, lakini wengine walikwenda kumzonga mwamuzi wakiamini kwamba ni offside. Line 2 anakwenda kuteta na mwamuzi wakati, kipi ambacho amekiona kama mchezaji wa Copco alichomoka wakati mpira unapigwa, manake ni bao. Yes, ni bao, ikiashiria kwamba Naku Kazimoto alichomoka wakati ule mpira unapigwa na Francis Ndala na kuandikia bao la tatu. Dakika 8 zinaongezwa. Ibrahim Fundikila inaguswa pasi ya ndani sasa, ni Silent Ocean kwenda kushambulia na iko ndani kule, mpira ambao unakwenda nje. Haya, Ali Athumani zungusha ule mpira ndani, gonga kichwa, mpira unaondolewa. Inaonekana aligongana, bado iko na mpira Ali, chonganisho ndani, gonga header, mpira ambao unakwenda nje. Ilikuwa ni free header, wanapoteza nafasi hiyo Silent Ocean. Ilikuwa ni cross nzuri sana ya Karim Athumani. Unatengwa mpira kwenye hatari, kwenda kutafuta nafasi kwa mara nyingine tena, nyanyuliwa ule mpira juu juu kule, kuweka ndani kule, mpira ambao unakwenda nje. Ambiwa tayari alikuwa ameotea Ali Kiheka na ameonekana kwenye mtego wa kuotea, wakishindwa kutumia nafasi vyema hiyo Silent Ocean wanakwenda kushambulia sasa hapa, ni counter attack, wekwa mtu chini, kadi ya njano mwamuzi anajisachi, kadi ya njano ameingia mfukoni mwamuzi. Alikuwa anaondoka mchezaji wa Copco, chotwa moja hivi, inakuwa kadi ya njano ya pili kwa Munzil Nkule na inakuwa kadi nyekundu. Kadi nyekundu anaonyeshwa mchezaji, ni kadi nyekundu. Naam, filimbi ya mwamuzi Walter Josephat Tayari nasikika ikiashiria mchezo umefika mwisho, ambacho kimewapa nafasi Copco kusonga mbele. Silent Ocean 2, Copco 3. Sina lingine la ziada. Jina langu ni Ayubu Hinjo.